Mikakati ya miaka 2 inayonuiwa kukomesha ujangili na wizi wa mifugo eneo la kaskazini mwa Kenya umeanza kuzaa matunda huku majangili wakiasi vitendo vyao vya kubadilika kuwa wafanyabiashara na mabadiliko wa amani. Tangu jadi Wamorani walikuwa wakijihusisha kwenye ujangili barabarani na wizi wa mifugo. Hata hivyo, kutokana na usaidizi wa shirika moja la kijamii la Impact Trust, Wamorani wengi wamegeuka kuwa mabalozi wa amani na kujipatia riziki kutokana na biashara halali ya uuzaji mifugo.
We developed an alternative way of living rather than depending on livestock or going into cattle rustling, and we supported them with some seed funding, about 800,000, so that they can now begin other alternative sources of livelihood, like livestock marketing. That's what they are now doing, and we also use them now as peace ambassadors in that region to influence other youths to come out of banditry.
Group yetu sisi tunaitwa Group Sordo. Sisi tunasukungana na hiyo pesa tukagawana watu wetu, tukatoa watu wa sita. Watu wa sita kila mtu anapatiwa 32,000. Sisi sasa kila mtu tunazungushanga hiyo mapesa, hiyo pesa tunarudisha kwa mwezi mmoja, tunarudishanga 1,000 tunaweka account.